Jay Media hii leo tumefika hapa katika kiwanda cha kuzalisha mkaa mbadala kilichopo katika mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Lengo la kufika hapa ni kutaka kujifunza namna ambavyo baadhi ya wajasiriamali wameendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika uanzishaji wa viwanda vipya vinavyozalisha ajira na kuingizia mapato serikali. Anafahamika kama Mwechi Mupya Mkaa Mbadala, kijana mdogo anayekadiriwa kuwa na zaidi ya umri wa miaka 35. Amefahamika kwa kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mkaa mbadala. Jina halisi anaitwa Edgar Mtitu. Anasema lengo la kuanzisha kiwanda hicho ni kuona jamii inabadili tabia ya kufyeka miti na hivyo kuokoa mazingira kama ambavyo serikali inahamasisha wananchi kutunza mazingira. Hapa ni mazungumzo yangu na Bwana Edgar Mtitu. Kwanza nimemuuliza uwepo wa kiwanda kama hiki unasaidia vipi kwenye utunzaji wa mazingira?
Inasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukumbuke kwamba Njombe tunajisahau sana kutokana na miti labda tulionayo michache tulionayo. Lakini ukiangalia kasi ya upandaji wa miti na kasi ya ukataji wa miti ni tofauti. Tunakata ekari nyingi zaidi, tunapanda ekari chache zaidi. Na kwa mfano saizi limeingia zao la parachichi. Wengi hawapandi miti kama zamani, wanapanda parachichi. Kwa hiyo unakuta tunateketeza miti mingi, lakini hatupandi miti mingi. Kwa hiyo tunajisahau, tunahisi tuna miti mingi. Lakini ukienda vijijini utakuta majangwa mengi sana. Ni jangwa sana. Kwa hiyo mimi niliona nifanye hivi kwanza kutunza mazingira, kwa sababu kwa kutumia mkaa mbadala, unapotumia mkaa mbadala tani moja umeokoa tani 12 za miti kule porini isiteketee. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiasi gani umeokoa mazingira na umetunza mazingira. Unaona? Kwa sababu tulishafanya research, mkaa wa kienyeji ili upate tani moja lazima ukate tani 12 za misitu kule, tani 12 ndio upate tani moja ya mkaa kienyeji. Sasa kwa vyote unaona namna gani ambavyo mkaa mbadala unakuja kuokoa mazingira. Lakini pia matumizi ya mkaa mbadala na mkaa wa kienyeji ni tofauti. Huu mkaa mbadala unahitaji tu elimu kidogo, mtu aelimishwe namna ya kutumia basi. Lakini akishaelewa matumizi yake ni rahisi, kwa sababu na mkaa ukishaukoleza una uwezo wa kukaa kwenye jiko zaidi ya masaa 4 unapika. Unapika. Achana na ile joto linalobaki. Kwa mfano wale wanaofuga labda vifaranga, akikoleza saa moja au saa moja au saa 2 jioni, ina maana mpaka kesho asubuhi saa 12 lile joto bado linakuwemo kwenye ule mkaa. Sio lile joto kali la kupikia, lile la kupikia linakuwa limeshaisha, lakini nabaki lile joto ambalo linakuwemo ndani ya lile jiko ambalo sasa linabaki ndani ya nyumba ambalo unafugia labda vifaranga. Umeona? Kwa hata mtu anaipika ndani ya masaa matatu manne anakuwa na uwezo wa kupika vitu vingi vingi kwa wakati mmoja.
Nimemuuliza Mwechi Mpya ni taka zipi hasa zinatumika katika uzalishaji wa mkaa huo.
Sisi tunatengeneza mkaa mbadala kwa kutumia taka kavu, mazao, mabaki ya mazao ya misitu na mabaki ya mazao ya chakula. Unapozungumza mabaki ya mazao ya misitu, unazungumza kwa mfano kuna mbao zinachanwa. Zinapochanwa mbao kuna mabaki yale mabaki. Kwa mfano zile sawdust, yale mabanzi mabanzi, sisi tunachanganya, labda tunachanganya na vitu vingine. Kwa mfano kwenye upande wa mabaki ya chakula kuna magunzi, kuna mabua, kuna vifu vya nazi, kuna majani, maganda ya maharage, kuna maganda ya miwa. Hivyo vyote tunachanganya ili kupata kitu kimoja na kupata mkaa. Baada ya kuunguza vizuri pale, tukishaunguza tunafanya mchanganyo wetu mzuri, basi tunatengeneza mkaa.
Uzalishaji wa bidhaa hii ni mpya kabisa mkoani Njombe. Nimemuuliza Edgar Mtitu vipi kuhusu soko la mkaa huu.
Kitu chochote kinapofika mahali huwa kinakuwa na changamoto ya soko. Lakini mimi kama mjasiriamali najaribu kupambana nacho, kwa sababu kwanza naitakiwa kutoa elimu ili watu waweze kutumia, kwa sababu kwanza hawakijui hicho kitu. Lakini kidogo kidogo sasa hivi naona mahitaji yameanza kuwa makubwa, na ndio maana tumeamua kuongeza mashine ya kisasa pale ili angalau basi tuweze kuongeza uzalishaji, kwa sababu tumeona tayari mahitaji ni makubwa zaidi, yameanza kuongezeka. Mwanzoni tulikuwa tuna uwezo kwa siku labda kuuza kilo 200, kilo 100, lakini siku hizi angalau hata kwa siku kilo 300, 400 unaweza ukauza. Na mara nyingine labda mtu anaweza akatoka mbali kuja hapa akachukua labda tani 10, labda mikoa pembeni. Kwa hiyo na mapokeo pia mikoa ya pembeni yamekuwa makubwa kuliko kwetu, kwa sababu bado watu hawajaelewa, lakini mikoa ya wenzetu huko tayari wameshaelewa, wanatumia. Kwa swala la soko nafikiri ni kitu ambacho tu Tunajaribu kupambana nacho kwa sababu mkuu wa wilaya alikuja akatusapoti, akatupa mawazo. Nafikiri yuko vizuri, ametusaidia sana kwa maana ya kutupa mawazo na kuona namna gani sisi tunaweza tukapambana na hizo changamoto za soko.
Edgar Mtitu maarufu kama Mwechi Mupya ni mdau mkubwa katika utunzaji wa mazingira. Nimemuuliza ikiwa anapata kuungwa mkono na wadau wengine wa mazingira.
Kwa wadau wa mazingira kwa upande wa Njombe, mimi sijafanikiwa kutembelewa nao, lakini ofisi ya makamu wa rais mazingira tumeshaitwa kama mara mbili, tumeenda kwenye vikao kwa maana kupata kutoa changamoto, tunakutana na changamoto gani kwenye biashara yetu. Kwa tumehudhuria na kikao kingine kitakachofanyika mwezi uliopita, bahati mbaya kiliahirishwa kutokana na mtoa taarifa alisema katibu mkuu hatakuwepo. Kwa hiyo kiliahirishwa, lakini wanajaribu kutupa elimu na sisi tutoe changamoto zetu. Ndio, lakini kwa maana ya Njombe bado hawajafanikiwa kututembelea.
Nimemuuliza jamii ina mtazamo gani juu yake na shughuli anayofanya ya kuzalisha mkaa mbadala.
Kwanza, uwepo wa kiwanda hiki ni msaada mkubwa kwa jamii kwa sababu kinachopatikana hapa kitatumika hapa. Ukumbuke Mwechi Mpya Mkaa Mbadala toka tulivyoanza kuzalisha huu mkaa, mwaka jana mwezi wa 12 tumejenga kisima pale Mbeela Sekondari cha milioni 2. Tumedrill kisima pale, palikuwa na shida sana ya maji pale. Lakini kwa sababu niliamini na naamini wale ndio wateja wetu na tunahitaji kuwaelimisha, tukaona na sisi turudishe kile tunachokipata, turudishe kwao. Tumechimba kisima pale cha milioni 2, kisima cha maji. Wanapata maji wanafunzi pale vizuri kabisa. Lakini kama haitoshi, tuna shule yetu hapo jirani, Kambarage Primary School. Kulikuwa na shida ya matundu ya vyoo, tumechangia. Hivyo kwa tunashughulika pia na shughuli za kijamii ambazo kile tunachokipata kidogo, basi lengo letu kwa kuwa ni kushirikiana na jamii, tunaendelea kushirikiana na jamii.
Hapa nilitaka kufahamu kuhusu namna kiwanda hiki kinavyotoa ajira kwa wananchi mkoani Njombe. Hapa Edgar akanieleza.
Ajira zipo, tumeshaajiri watu. Wapo wanafanya kazi. Tumeajiri meneja, yuko meneja masoko, yuko meneja wa kiwanda chenyewe, wako watu wanaosambaza, wako watu wanaokusanya takataka. Kwa ajira zipo, tumeshaajiri vijana wa kutosha, japokuwa asilimia kubwa wanaoajiriwa, kwa sababu changamoto moja ya Njombe, chochote tunachokifanya watu wana kawaida ya kukipuuza. Wanakipuuza. Kwa watu wa Njombe tukamwambia njoo fanya kazi, anaona kama unamtania hivi, yani hayuko tayari kuja kufanya kazi. Kwa walio wengi unakuta wanatoka nje ya Njombe na wanakuja kuchangamkia hizo fursa.
Je, taifa la Tanzania linaweza kuwa na viwanda kama hivi vya kutengeneza mkaa mbadala? Nimemuuliza Edgar Mtitu ikiwa taifa hili litakuwa na viwanda vya aina hii, je, itasaidia katika utunzaji wa mazingira?
Yaani mimi na uhakika kwa mfano, kwa sababu sehemu kubwa inayotumia kuni kwa idadi kubwa magereza, mashule. Kama uwekezaji huu ungefanyika Njombe na watu labda watano na mkoa mwingine wakawa labda watano hata wanne, na uhakika mazingira yetu yangebaki salama kabisa. Yaani kabisa kabisa. Kwa sababu na uhakika shule zetu zingetumia mkaa mbadala, magereza yetu yangetumia mkaa mbadala. Kwa sababu ndio sehemu pekee kubwa zinazotumia kuni kwa wingi. Umeona? Kwa kama wadau wananisikia na wanaweza kuwekeza kwenye viwanda vya namna hii, hebu wawekeze kwenye viwanda vya namna hii, kwa sababu mimi na uhakika kwamba soko lipo, isipokuwa sisi wenyewe hatujachangamkia hiyo fursa.
Nje ya kazi hii ya kutengeneza mkaa mbadala, nikataka kufahamu anajihusisha na shughuli gani nyingine.
Kabla sijaanza kujishughulisha na mkaa mbadala, mimi nimesoma kidogo umeme. Kwa najishughulisha na shughuli za umeme, umeme majumbani, ujenzi wa laini za umeme na kadhalika. Kabla sija hata sasa bado naendelea kwa sababu sio muda wote nakuwepo hapa.
Na vipi kuhusu mafanikio?
Niseme tu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu toka kiwanda hiki kimeanza kuna vitu kwanza nimevipata ambavyo sikuvitegemea mimi kuvipata. Kwa sababu kwanza nimefanikiwa kukutana na watu ambao pia sikutegemea kuwapata. Wamekuja Wakenya hapa, mimi sikutegemea kama Wakenya wanaweza nikakutana nao Njombe. Wamekuja Wakenya hapa kuja kuangalia nafanya nini. Lakini pia kupitia kiwanda hiki nimefanikiwa kununua hata shamba ambalo sasa natamani sana siku moja kiwanda hiki kitoke katikati ya mji kiende kule ambako sasa nimeshakuandaa. Lakini kupitia nini? Kupitia kiwanda hiki.
Kwa naamini bado nitafika sehemu ambayo siku moja itakuwa ni nzuri.
Je, kuna madhara gani ya kuendelea kutumia mkaa utokanao na uharibifu wa mazingira?
Madhara ni makubwa sana kwa sababu tutaendelea kukata kuni, tutakosa mvua. Tukikosa mvua, tutakosa mazao. Umeona? Sasa hilo tu tosha kabisa kwamba lazima serikali iangalie, ione sasa kuna haja kubwa ya kuwekeza kwenye hivi viwanda ili mazingira yetu yabaki kuwa salama.
Je, ni kiasi gani unazalisha kwa siku?
Kwa mara ya kwanza kabla tujaanza kufunga hiyo mashine tulikuwa tunazalisha kwa siku tani 1.5. Lakini sasa hivi tunaweza kuzalisha mpaka tani 4 kwa siku. Tani 4 kwa siku tunazalisha. Gharama za mkaa ni ndogo sana. Ni ndogo sana, na ndio maana tunawaambia watu tofauti ya mkaa ule wa kienyeji na mkaa huu tunaotengeneza sisi. Mara 100 utumie mkaa huu kwa sababu mkaa wetu sisi pamoja tu na kukaa kwa muda mrefu, lakini bei yake ni ndogo. Sisi tunauza kwa kilo. Kilo moja shilingi 350. Lakini wenzetu kule Dar es Salaam wanauza kilo moja shilingi 1200, shilingi 800 mpaka 1200. Unaona tofauti ni kiasi gani ambao sasa Njombe bado kuna nafasi kubwa na fursa kubwa ya watu kuendelea kutumia mkaa. Wateja napata, na ndio maana unakuta mtu akitoka Dar es Salaam anakuja hapa anachukua shilingi 350, yeye anauza anaenda kuuza 1200, 1000. Kwa hiyo bado ana faida kubwa, lakini anayechangamkia hizo fursa sio mtu wa Njombe. Watu wa Njombe hawachangamkii fursa hizo. Wanaochangamkia na kutoka huko wanaoona kama hivi kwamba ameona basi kesho watu wanakuja, jamani kuna moja mbili, basi hivyo yani. Lakini kwa Njombe watu naona watu ni wapuuziaji. Ni wapuuziaji. Sio kwamba wana kazi za kufanya. Vijana wengi hawana shughuli za kufanya. Na mimi nishaanzisha program ya mafunzo hapa kwamba mafunzo bure. Japokuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya aliniambia usifanye bure kwa sababu cha bure huwa kina shida. Hebu uwachaji kidogo, lakini nikaona tukiwachaji sitapata watu wengi. Lengo langu mimi ni kusambaza elimu ya mkaa mbadala. Lakini hawakuja. Waliokuja ni wageni kabisa. Wametoka Chunya, wametoka Mbeya, wametoka Dodoma, wametoka Iringa, wametoka Songea, ndio walikuja kujifunza. Wiki moja. Lakini wa Njombe hata moja hakuja.
Mwisho nimemuuliza ikiwa wa Edgar Mtitu anao mpango wa kuanzisha kiwanda kingine.
Mimi plani yangu kubwa na idea sana ya viwanda. Eneo hili nataka kufanya uwekezaji wa kiwanda cha sembe. Kwa sababu miundombinu ya umeme ipo. Kule nakopeleka miundombinu ya umeme hamna. Kwa napeleka kile kiwanda kule kwa sababu kule mashine zetu za mkaa sio lazima utumie umeme, unatumia diesel. Kwa hapa nataka niweke mashine za sembe. Kwa nikitengeneza mashine za sembe hapa pia nitaongeza ajira nyingine. Kwa mimi idea yangu iko kwenye viwanda. Nimefanikiwa kutoka kwenye kiwanda hiki kwa sababu baada ya kuleta mashine hizi pia tulikuwa baada ya uzalishaji wa miezi kadhaa tukapata wazo la kuweka kiwanda cha sembe. Kwa hiyo tumefanya hivyo na tumefanikiwa na mashine zimeshafika, nafikiri unaziona ziko hapa, mota ziko hapa. Kwa hiyo tuna hichi kiwanda baada ya muda tutakihamisha hapa kilipo, tunakipeleka kwenye hilo shamba ambalo tumeshalinunua. Tumepanda matunda maparachichi, lakini maparachichi yale ni mali ya kiwanda. Kwa hiyo tunahamishia pale mashine. Natamani sana mpaka mwezi wa 9 kiwe kiko tayari.
Ni kweli kwamba serikali ya Tanzania imekuwa ikihamasisha wananchi kuhakikisha wanatunza mazingira. Miongoni mwa watu ambao wamekwisha anza kufuata maelekezo ya serikali katika utunzaji wa mazingira ni Bwana Edgar Mtitu. Kama alivyosema, lengo la kuanzisha kiwanda hiki ni kuhakikisha kuwa jamii inabadili tabia ya uharibifu wa mazingira na hapo baadaye kuanza kutumia mkaa mbadala. Kama ulivyomsikia mwenyewe, mkaa mbadala hauhitaji gharama kubwa. Asante kwa sasa. Msimulizi wako ni mimi Ibrahim Godfrey Mlele.